Lakini huko njiani, huko baharini, upepo mkubwa ukaja ukaanza kuiumbisha ile meli, na Biblia hapo imesema wazi, kwa kuwa ulikuwa ni upepo wenye nguvu, haukuweza kubishana na chombo. Maanake chombo hakikuweza kubishana na ule upepo. Kwa maana nyingine, upepo ukiupeleka huku, ile merikebu yao ulikuwa unaenda nayo huko huko. Hawezi kwamba yule kapteni kwamba irudishe huko, haiwezekani. Akitaka kuirudisha maanake atawamwaga watu kwenye maji. Kwa anaruhusu waende huko huko, wanakwenda wewe. Kwa kama walikuwa wanataka kwenda Mwanjelwa, ghafla wanakushangaa wamegeuka wako Umalila. Umalila tumefikaje? Wala hakukuwa mpango. Bahari imewaleta kule, upepo umewapeleka kule, vikwazo vya safari vimewapeleka kule. Sawa na wewe ambao wakati mwingine unakuta umepanga kuwa na ratiba ya maombi kwamba kila muda fulani ukifika ni muda wa kusemezana na Mungu wangu, lakini muda huu unapofika unashangaa haupo kwenye eneo, kwenye ratiba ile, uko kwenye ratiba nyingine. Nini kimetokea? Safari yako lazima iwe na vita, kwa sababu safari na mafanikio, safari yoyote iliyobeba baraka lazima ibebe pia na vita. Na kwa hiyo hiyo vita itakapokuja, nataka nikwambie isikusumbue. Usitafute mchawi, wewe tafuta uso wa Mungu uweze kwenda pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe.